Msikilizaji mpenzi wa redio yako ipendayo, ni neema yetu tena kukutana kwa kipindi hiki ambacho kinakuwa kipindi cha siku ya 4 ya safari yetu yenye siku 56 yenye miezi miwili kutokea ikulu ya Babeli hadi kwenye kisanga kiitwacho Patmo. Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi ndugu yangu, na ndiyo maana mpaka sasa sote ni wazima. Hebu tukutane tena kwa fundisho la leo, bila kusahau ya kwamba fundisho la jana lilikuwa linajielekeza kwenye maisha ya Waebrania katika ikulu ya Babeli, na tuliona namna gani walilazimika kuweza kukaa katika jumba la kifalme huku wakitumia chakula cha mfalme na vinywaji vya mfalme wanapopewa elimu muda wa miaka 3. Lakini tuliona ya kwamba Danieli na wenzake walikataa kujiunga kwenye meza ya mfalme, wakakataa kujihusisha na vyakula vya mfalme na vinywaji vyake, kwa sababu licha ya kwamba vile vinywaji miongoni mwao mlikuwa vinywaji haramu, licha ya kwamba miongoni mwa vile vyakula mlikuwa vyakula najisi, lakini pia vilikuwa ni vyakula vya nyama ambavyo vilikuwa kwanza vinatolewa kwa mizimu, vinatolewa kwanza kwa sanamu. Baada ya kuvitolea kwa sanamu ndipo wanavipeleka kwa meza ya mfalme ili viweze kutumiwa na mfalme na watu wake kama chakula. Danieli alikataa, yeye na wenzake wakaomba kwamba wapewe vyakula vya shambani, mbegu, matunda na mboga. Na siku ya leo sasa hatutajifunza tena jambo lile. Tuliona ya kwamba waliwabadilisha majina. Hawakukataa kubadilishwa hayo majina kwa sababu walijua majina yao ya asili yapo, na walipoitwa hayo majina yalikuwa ni majina ambayo yalipangwa na wale washenzi na waliyakubali kama vile walivyoyaita wenyewe. Hawakukataa kwenda kwa mfalme wala kukaa katika ikulu yake, lakini kile ambacho waliona ya kwamba kitawawajibisha wao au kitawafanya kuwa responsable wa kuamua, ndicho walichokiamua. Waliamua kwamba hawatakula chakula najisi, lakini kulia kwenye nyumba ya mfalme watalia pale. Kulia kwa meza ya mfalme sawa, lakini isiwe chakula ambacho mfalme anataka. Kufuata elimu ya kifalme, hata kama walijua ya kwamba hiyo elimu wanayopewa ilikuwa inajaa mambo ya uaguzi, uchawi, lakini walikubali kwa sababu walijua nini cha kushika, nini cha kuzingatia na nini cha kuacha. Siku ya leo tutajifunza Mungu adhihirisha mpango wake kwa njia ya ndoto. Mungu adhihirisha mpango wake kwa njia ya ndoto. Hebu ukumbuke ya kwamba uko na mtumishi wako msaada wa Merimeri Decor ambaye mumeanza naye safari, tena itakuwa ni safari ndefu, unajua hilo, ambayo inaanzia kwenye ikulu ya Babeli, jumba la kifalme la Babeli, hadi kwenye kisanga kiitwacho Patmo. Kabla ya kuendelea na fundisho letu, tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunalihimidi jina lako kwa sababu hujatuachilia. Umetufanya kuwa wasikilizaji wazuri, na tunakuomba utupatie moyo wa kuzingatia na utupatie uwezo wa kutia katika matendo. Mipango mingi ambayo shetani ameiandaa duniani, tufanye kwamba tuepukane nayo, lakini utuwezeshe kushikilia kile ambacho ni mapenzi yako, na tuwe miongoni mwa wale watakaorithi uzima. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu, amina. Usisahau ya kwamba kitabu hiki tunachokisoma ni kitabu cha Danieli, na Danieli mwenyewe ambaye hata jina lake linawakilisha Mungu ndiye muamuzi wangu, au aliyeamliwa na Mungu. Na yeye ndiye aliyeandika kitabu hiki, Danieli mwenyewe, na ilikuwa ni mwaka wa 530 kabla ya Kristo kuzaliwa. Ninakusihi uendelee kufuata haya ambao tunataka kuingilia kwa siku ya leo, kwa sababu yanakuwajibisha pia. Baada ya miaka 3 ya masomo hapo Danieli na wenzake tuliona ya kwamba Anania, Mishaeli na Azaria huko Babeli katika ikulu. Hapo Nebukadneza alipokuwa ameingia katika miaka 2 yake ya utawala, Danieli na wenzake hawakukataa kufuata elimu ya Babeli ambayo walijua ya kuwa imejaa mafundisho ya miungu kama vile nilivyowaelezea hapo kabla, na ubashiri, uaguzi, uchawi, hata upagani mwingi na ya hali zingine mbalimbali ambazo hazikupatana na imani yao. Lakini walichokichagua, walichopingana nacho ni chakula, kwani hayo yalikuwa ni matendo ya imani yao.
Hapo Mungu wa mbinguni angestahili kujulikana kama ni nani kupitia chakula chao. Basi Mungu alipendelea sasa kupitia Danieli ambaye yeye ndiye aliyekuwa wamedharauliwa miongoni mwa Waibrania walioletwa kama watumwa. Lakini Danieli kwa sababu alijishusha mbele ya mfalme wa Babeli na mbele ya wakaaji wote wa Babeli, Mungu alidhihirika kupitia yeye kama yeye ni Mungu mwenye upendo. Mungu naye akaamua kumuonyesha mambo mengi ambayo yataonyesha hekima inayotokana na uwezo wa Mungu kupitia mtumishi wake. Na hapo tunapata katika Danieli sura ya 2 jambo ambalo limetokea, ambalo limeanza na litatuonyesha ndoto ambayo itafunua uwezo wa Mungu kwa Wababeli. Na baada ya hapo tutajua matokeo yake kesho. Danieli sura ya 2 tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, nayo inasema: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Hapo sasa yeye ambaye ni mfalme alikuwa peke yake kitandani, ameota peke yake, lakini asubuhi ameamka, amesahau ndoto, amefikia hatua ya kuwaambia wale ambao walikuwa wanajiita wenye hekima wa Babeli. Mfalme alijivunia hao wenye hekima wake wa Babeli, akijua ya kwamba ufalme wake umekuwa na nguvu na uzuri na mji wake umejengwa, kwa sababu aliujengwa kwa thamani kubwa. Mji wote wa Babeli ulizingirwa, ulifunikwa na dhahabu, ulikuwa unafanana rangi ya njano, rangi ya dhahabu tu. Alifikiria ya kuwa vingelidumu milele vile vile vyote alivyovifanya. Alijua ya kuwa anaweza akafa kama binadamu wengine. Sasa ufalme wake utakuwaje na ni nani atakayeutawala? Sasa Nebukadreza alikuwa mfalme kafiri, mpagani, asiyejua chochote kuhusu Mungu wa mbinguni. Mahusiano yake na Mungu huyo ilikuwa tu kupitia taifa lake la Wayahudi lililoasi, ambalo alifanikiwa kulishinda na kulipeleka mateka Babeli. Hapo hakuna wazo lolote lingemjia kusema kuwa Mungu wao angekuwa mkuu kuliko Mungu wake. Akajivuna sasa. Na hapo wajibu wa kujulisha habari za Mungu wa kweli na ibada yake ya kweli kwa taifa la Babeli ilikuwa ni Waisraeli ndio walistahili kuifanya, lakini hawakuwa na upendo kwa makabila mengine kuliko wao wenyewe, huku wakifikiria ya kuwa ni wao peke yao wangeliokolewa. Hapo wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapo Nebukadreza hakujua zaidi ya kile alichokiona kwa taifa lililokuwa limemwasi Mungu, lile ambalo lilikuwa linamwakilisha Mungu kwa jina tu. Lakini alikuwa anatamani kujua ukweli. Unajua Nebukadreza hata kama alikuwa mpagani, lakini alikuwa ndani yake mna kale kania kakujua ukweli, hata kama alikuwa mpagani. Na kwa sababu hiyo mfalme alikuwa amejifunza katika hekima ya dunia hii, lakini alikuwa hana ujuzi wa hekima ya mbinguni. Ndoto hii ambayo Mungu amemletea sasa imekuwa tishio kwake, kwa kuwa aliisahau na hangeweza kukumbuka hata chembe. Hapo Mungu alitaka kumjulisha ya kuwa elimu ya Babeli ni finyu, na akampatia Danieli ufunuo wa yote wa ili wajue ya kuwa ni Mungu wa Waebrania aliye mkuu. Danieli aliyekuwa yeye ambaye alikuwa ni mkimbizi, yeye aliyekuwa ni mtumwa, yeye ndiye awaonyeshe hekima itokayo kwa Mungu wake. Hila zote mbaya za uaguzi wa waganga wa Babeli zilijulikana kama ndiyo elimu ya juu. Hata wengine walidai kuzungumza na wafu kabla ya wana wa Israeli kuwa huko mateka. Wengine walikuwa na elimu ya nyota, walikuwa wakibashiri mambo yatakayotokea huku wakijifunza mwendo wa nyota. Na mfalme alipowaletea shida yake, walikuwa wakimuuliza maswali mengi ili wapate kuyavumbua mawazo yake na kumpa jibu kwa swali lake, kana kwamba wameagua kitu, kumbe ni kwa hila. Na ndivyo walivyojaribu kufanya tena mbele ya mfalme alipowatolea habari za ndoto hiyo.
Waliposikia eti ndoto nimeota na nimesahau, sasa wao wakaanza muuliza, sasa umeota nini? Umeota nini? Ilikuwaje? Je, unaweza kutuambia hata kidogo ili tupate kukueleza na sisi maana yake? Angalia mstari wa 5 hadi wa 13 nini kilichotokea. Danieli sura ya 2 pale ndipo tunapokuwa, mstari wa 5 hadi wa 13. Nayo inasema, mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili na kusema, wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mumepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kuonyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Mnaangalia watu wakamtafuta sasa Danieli na wenzake ili wauawe. Ni nani maskini ya Mungu aliyemtafuta wakati waliposema wakitoa ndoto watapewa zawadi? Mfalme alivumbua hatimaye ujanja wa hao waliojiita wenye hekima wa Babeli na waganga, ya kuwa walionekana kuwa waongo na wanafiki. Kwa kuchoshwa kusubiri majibu kwa mashaka yake, kwa kukosa usingizi siku hadi siku sababu ya ndoto hiyo ambayo ilimpotea, alikasirika. Masaa mengi yalipita, nimesema siku hadi siku, lakini masaa mengi, yaani usiku wote mzima yeye mwenyewe hakusinzia, kwa sababu alikuwa anajiuliza, nitapataje kutambua hii ndoto ambayo niliona ilinitisha ikanishangaza, lakini sasa imenipotea. Unaona ndoto kama hiyo, ufikirie kama ulikuwa unaota, kwa mfano unaota unataka kula ugali wako na nyama, kumbe na unapenda ugali na nyama sana. Punde tu mtu akaja akakuamsha, unajua ni hasira gani utaamka nayo, kwa sababu ulitaka kujiweka tayari kula, lakini sasa yule mtu aliyekuamsha utamuona kama pumbavu. Hawa ndio waliomdanganya mfalme eti wanao uwezo wa kuongea na miungu isiyokaa pamoja na wenye mwili. Sasa wanakiri mbele yake ya kwamba maneno hayo yalikuwa kinyume na uwezo wao na hekima yao ni ya kibinadamu tu, kwa sababu wanamjibu eti wanaoweza kukupatia matafsiri ya ndoto yako na kukuonyesha hii ndoto ni miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Sasa mbone mlisema mnaweza kutafsiri mambo hayo? Yaliwashinda. Hapa tunagundua vita baridi kati ya elimu ya dunia hii na elimu ya mbinguni ya Mungu, ambao Mungu mwenyewe anaitoa kwa watu wake Israeli. Kwa upande mwingine ni watu wa Babeli waliokuwa wenye elimu na hekima katika ulimwengu wa wakati huo, na ni huko kulikuwa mahali pakuu pa mafundisho ya elimu ya kila namna, pamoja na elimu ya nyota na elimu ya hesabu ya juu, wa grand mathematiciens kule njo walikuwa. Kwa upande mwingine sasa tunamuona Danieli, kijana aliyedharauliwa toka katika watu waliokanyangwa na watumwa, waliodharauliwa, lakini aliyefunzwa elimu moja yenye thamani na yenye maana kubwa ambayo ni hekima ya kweli itokayo kwa Mungu. Haleluya! Hatuwezi kukubaliana na hasira na ukali wa Nebukadneza. Ni kweli aliyowaonyesha wale watu wake waliojiinua waliojiita wenye hekima, lakini tutakumbuka ya kuwa alikuwa na haki ya kuamua hayo kwa kuwa alikuwa amekwisha kukata tamaa, sababu alikuwa amewagundua ya kwamba wamemudanganya Kwa miaka mingi wanakula pesa zake, kila mara anawapatia mshahara kama wenye hekima wa Babeli, anawapatia mshahara kama wanajimu, anawapatia mshahara kama wasihiri, anawapatia mshahara kama waganga wenye kujua mambo yatakayotokea. Na kumbe leo mara hiyo tumaini lake kwao linakatika, linavunjika, kwa sababu wote wanamwambia ya kwamba papa, hatuwezi kutafsiri hiyo ndoto, afadhali ukimbilie kwa wale ambao wanaitwa wenye nini? Wanaitwa wenye miungu wasiokuwa na nini? Na makao na wenye mwili, wale ambao akili zao haziambatane na akili zetu, makao yao hayaambatane na makao yetu, uwezo wao hauambatane na uwezo wetu. Hebu tuingie kwa Danieli sura ya 14, sura ya pili mstari wa 14 hadi 25. Utaona Danieli wakati ambapo wameanza kupata neema ya kuitwa na mfalme, hawakumwambia. Wakati ambapo wanaambiwa na mfalme eti wakileta habari nzuri wataweza kupata zawadi na heshima kubwa, hawakumwambia Danieli. Lakini wanapoambiwa eti mtauawa ninyi wenye hekima wote wa Babeli, wanaambiana Danieli naye si wanasema ni mwenye hekima, mnakumbuka ya kwamba yeye ndiye aliyetushinda kwa akili baada ya miaka 3, naye aje afe. Walifurahia sana kumleta afe kuliko kumleta achangie nao faida ya mfalme. Angalia Danieli sura ya pili mstari wa 14 hadi 25. Nayo inasema hivi: Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko akida na walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri hiyo. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na alihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Haleluya. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, amina. Huwapa wenye ufahamu maarifa, amina. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize, usiwaangamize, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli. Niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Unasikia ile kalifikatifu? Unasikia hiyo jina wanayompatia? Nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Waganga ambao ni wenye nchi wa autoktone wanashindwa kuonyesha matafsiri ambayo wanashindwa kuonyesha ndoto ya mfalme. Wale ambao walijidai ya kwamba wana elimu na waliwafundisha wengine, wana uwezo, walishindwa kuonyesha ndoto ile ya mfalme, lakini wanahakikisha ya kwamba ni mmoja wa wale watoto wa Yuda waliohamishwa, wakimbizi, watumwa, Ndiye anataka kuja kumuonyesha mfalme tafsiri ya ndoto na ndoto yake. Tusisahau ya kuwa huko Babeli, Danieli baada ya miaka 3 ya elimu alijulikana kuwa mwenye hekima mara 10 kuliko wengine wote. Lakini hata hivyo hakutegemea hiyo hekima yake, bali alihitaji kushauriana na ndugu zake ili waombe msaada kwa Mungu aliye chemchemi ya ujuzi na hekima yote. Na tunaona ya kwamba Danieli na wenzake wakaingia wakamwomba Mungu usiku. Na ile usiku Mungu usiku ule ule Mungu akamuonyesha Danieli ndoto hiyo hiyo aliyoipata mfalme. Ilipendeza kwanza kwa mfalme kusahau ya kwamba Danieli yuko, kwa sababu mfalme angekumbuka ya kwamba Danieli yuko, angeweza kumuita Danieli na anawasahau wale wenye hekima wa Babeli, kwa sababu anakumbuka ya kwamba Danieli ndiye aliyetoka wa kwanza miongoni mwa wenye hekima. Na pale kwa kumkumbuka Danieli kwa mara ya kwanza, Danieli angelitoa maneno ya kweli ya Mungu, na hila za hao waliojiita wenye hekima hazingeweza kufumbuliwa tena, na wangeendelea na ule ujanja wao kumdanganya mfalme, kwa sababu angefikiria kwamba Danieli anasema, lakini nao pia wangesema. Lakini Danieli aliposikia habari ya hasira ya mfalme wa Babeli, hapo alipotafutwa ili yeye na wenzake wapate kuuawa pamoja na wenye hekima wa Babeli, alikumbuka ahadi za Mungu zipatikanazo katika neno lake. Hebu tulisome Zaburi ya 25 na aya yake ni ya 12 hadi 14. Danieli alijua ahadi hii, na wewe unaweza kujua hii ahadi na kuifanya kuwa yako. Zaburi ya 25 mstari wa 12 hadi 14 inasema, ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia? Oh, tafadhali. Ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia anayoichagua? Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairiti nchi. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Siri yake Bwana, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Haleluya. Danieli alijua hiyo. Alijua maneno yaliyoandikwa na Daudi, na akazingatia kwamba hii siri ambao hawa washenzi hawaijui, ninajua ya kwamba Mungu wetu sisi ataweza kutufunulia nayo, kwa sababu wale wamchao hupata vyote kwake. Alikumbuka pia maneno ya hekima ya Mfalme Sulemani katika kitabu cha Mithali sura yake ni ya 3 mstari wa 25 na 26. Proverbe chapitre 3 verset 25 26 inasema, usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Alijua ya kwamba huo utisho wa mfalme wa Babeli hauwezi kumfanya chochote, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Unajua, Danieli hakuwa na woga wowote, na Danieli alimtumaini Mungu ya kwamba atamuonyesha imani hiyo. Kuna mambo matatu muhimu ya kuzingatia katika sehemu hii ya maandiko ambayo tumekwisha kujifunza kuhusu Danieli. Jambo la kwanza, kwa imani hiyo Danieli alipofunuliwa hiyo ndoto, hakwenda kumuuliza mfalme kwa woga kama ile ndoto ilikuwa kweli au la. Yeye aliamini kama ndiyo na akamshukuru Mungu kwa kumfunulia hayo. Danieli hakuwa na wasiwasi eti je, hii ndoto ndiyo hiyo kweli aliyoiota mfalme au? Lakini aliamini ya kwamba hii ndiyo hiyo ndoto, na akaenda mbele za mfalme akiwa na uhakika kwamba ndoto ndiyo hiyo. Hakumuuliza, je, mfalme, hakika hii ninayoleta ndiyo hiyo ndoto uliyoiona au unafikiriaje? Alimwambia kwa uhakika wote. Jambo la pili, tusomapo ombi la Danieli la sifa na shukrani kwa Mungu wake, tunatambua ya kuwa pale tunapozungumza na Mungu tunatakiwa kumshukuru kwa wema wake na kwa rehema zake kwetu. Kila mara tunapomuomba Mungu, sherti tumshukuru kwa wema anaotuonyesha na kwa rehema zake anazotuonyesha. Jambo la tatu, tunaona namna Danieli alivyofahamu kuwa ufunuo wa ndoto hiyo ilikuwa ni jibu la maombi ya ndugu zake pamoja naye. Yeye hakujichukulia heshima hiyo mwenyewe, Unajua kuna wakati ambapo unaweza kuona mtu anafanya kitu na nyuma unasikia anasema mie niko terrible. Yeah, mimi hivi tu nilikuwa pale sherti tungepasha kushinda. Ni kwa sababu yangu ndio maana nakumbuka siku moja mchungaji mmoja akasema, hapana, ule mnabatiza watu watatu, mimi ningekuwa pale tungebatiza wengi zaidi. Mwingine nikamwona na akabatiza watu, akaona watu kama 12 wanajitoa kwa ubatizo, akasema hapana, mimi sielewe, hapa kuna kitu. Mimi ninapohubiri wanaokuja kujitoa kwa ubatizo ni watu kama 100. Lakini kwa nini 10? Hapana, hapa kuna kitu. Siwezi kukubali. Mimi sijawahi kufanya hiyo. Kwa mwisho wakabatizwa 22. Akasema afadhali vile, afadhali vile. Ni kana kwamba yeye ndiye anayetumia uwezo wake ili watu wapate kumkubali Kristo. Anasahau ya kwamba kazi yetu sisi ni kuzungumza kwa vipawa tulivyopewa na Bwana, na kazi ya Roho Mtakatifu sasa ni kugusa mioyo. Kama Roho Mtakatifu hajagusa moyo, hata unafanya nini, hutaweza kuelewesha moyo huo. Na ndio maana Yesu akasema, kila ajaye kwangu mimi sitamtupa nje kamwe, na hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba yangu. Si unaona? Kwa fundisho hili, Mkristo wa kweli hata waibia watu heshima iliyo haki yao. Atampa kila mtu sifa zake. Ikiwa kweli unajua mwenzako ni mshiriki mwenzako ambaye naye ana kipawa fulani na kile kipawa kimesaidia kwa utumishi wa kazi ya Mungu, usitake kumuima sifa za kipawa chake, usitake kuficha ficha ili kwamba watu wasijue ya kwamba hiyo ilitokea kwa ajili ya ushirika wake. Kwa nini ndugu zangu binadamu wanakuwa hivyo hata kanisani? Oh, tuendelee. Inapendeza sana kuona namna gani Danieli amewatetea hawa waganga, jambo la kushangaza, wenye hekima wa Babeli ili wasiuawe, wakati ambapo wao walimtafuta ili auawe pamoja nao, lakini hawakumtafuta walipotegemea kupata zawadi za mfalme kwa kumweleza ndoto hiyo. Hivi wangefikia hatua ya kumweleza hiyo ndoto, wanapewa zawadi. Je, Danieli angekumbukwa kweli? Hapana. Lakini waliposikia kwamba watakatokatwa vipande vipande na nyumba zao kufanywa jaa, wakaenda kumleta eti Danieli, si na wewe ni mmoja wa wenye hekima wa Babeli, uende sasa tukauawe pamoja. Lakini Danieli badala ya kusema naye awaambie si mlinikusudia kuuawa, enendeni kwanza. Hivi angelikuwa Danieli ni mwanadamu wa leo asiyemjua Mungu, angefika kwanza hapo anakishikamata mifukoni, anamwambia mfalme, kabla sijaeleza neno hata moja, ninatamani wale wenye hekima kwanza muwaue mbele yangu nikiona. Lakini Danieli hakuwa na moyo huo kwa sababu hajawahi kuenda kinyume na haki hata mara moja, na ndio maana Mungu kamuita ni rafiki yake. Hawa watu hawakustahili hata chembe ya huruma, lakini akasema wasiuawe hata mmoja wao, kwani alitumaini ya kuwa wamoja wao wanaweza kuujua ukweli kwa kuisikiliza hiyo ndoto ya mfalme ambao mfalme wao aliota, na pengine kwa kusikia tafsiri yake, maisha yao na ya jamaa zao iliokolewa kwa sababu ya Danieli mtu wa Mungu. Pengine na wangesikia ukweli anaoutangaza, pengine nao wangejitoa ili wapate kumfuata Mungu wa kweli. Hiyo ndiyo ilikuwa madhumuni ya Danieli, na hii ndiyo ilikuwa nia yake, na hii ndiyo inastahili kuwa nia ya mtu ambaye anastahili kuitwa mtu wa Mungu. Vile vile kwa leo, Mungu anao watu wachache. Hata kama dunia inajaa uhasama, dunia hii inajaa ukatili, dunia hii inajawa na maovu, Mungu anaokoa maisha ya watu wengi sababu ya wenye haki wachache wanaokuwa miongoni mwao. Hata leo ikiwa kanisa lingali linalindwa na Mungu, na Mungu angali anaweka matumaini yake kwa kanisa na kulipatia mahitaji yake, ni kwa sababu kanisani kungali watu wachache ambao wanamwabudu Mungu kwa kweli na kumheshimu. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 18 26 hadi 32, wakati ambapo yeye Abrahamu alizungumza na Mungu kuhusu uharibifu wa Sodoma. Abrahamu alijaribu kumshawishi Mungu kwamba asiweze kuadhibu Sodoma.
Lakini alikuwa anamuuliza Mungu kulingana na hesabu ya watu wenye haki ambao wangekutaniwa huko Sodoma. Je, Sodoma ingeunguzwa? Mwanzo sura yake ni ya 18 mstari wa 26 hadi 32 inasema, Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pale kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu muji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami nitasema, huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Unaona ya kwamba hata Mungu alifikia hatua ya kusema sababu ya watu 10 hawezi kuharibu nchi. Hivi mkiona mahali ambapo nchi yetu hii inapatwa na shida, ni kusema maeneo ambayo kila mji mkiwa watu 10 waaminifu kwa Mungu, Mungu atapatia hiyo nchi amani. Lakini angalia mji mzima unakosa watu 10 waaminifu. Ndio maana tunapoteza watu wengi Beni, tunapoteza watu wengi Ituri. Wengi hata wanaotaja jina la Bwana ni wakorofi. Wengi hata miongoni mwa wachungaji ni wezi na wanyang'anyi na wenye wivu wa ukabila, wakosaji wanaokuwa na ubaguzi, wenye chuki ya bure, wanaomwanga damu isiyo na hatia, mpaka Mungu anaona kwamba hakuna hata mwenye haki mmoja. Na ndiyo maana kwa sababu ya Danieli, wale watu wote wenye hekima ambao walistahili kuuawa wameokolewa. Hebu tujitahidi tufanye njia zote ili kwa neema ya Mungu tupate kuonekana wenye hekima, tupate kuonekana wenye haki, na kule kuwa wenye haki Mungu anaweza kuwaokoa wengine kwa ajili yetu. Baada ya kuweza kumwambia mfalme asiwahukumu wenye hekima wa Babeli, kitu gani kilitokea? Rudini kwenye Danieli sura ya 2, tuangalie mstari wa 26 hadi 35 ili tupate kujua kile ambacho Danieli amemwambia mfalme. Unaona ya kwamba mfalme amepokea katika jumba lake, amepokea katika kiti chake cha ufalme mtu ambaye anaingia ugenini, ambaye ni mwana wa uhamisho, anamletea ile ndoto ambayo wengine wameikosa. Hebu tusome sasa, tuangalie nini kilichofuata. Danieli sura ya 2 mstari wa 26, 26 hadi 35 au 35 inasema, mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni, amina, afunuaye siri. Naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, na mambo yatakayokuwa halafu. Na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, Bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunjavunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Hapa Danieli anamaliza, anatia kwanza nukta, anatia kwanza kituo. Anapomaliza kumweleza mfalme jambo hili, jambo la kwanza, hekima hii ambayo Wababeli waliikosa hata katika vyuo vikuu vya Babeli ilikuwa ndani ya Danieli, kwa kuwa alifundishwa na Mungu. Alikuwa na hekima kuliko waalimu wake wa miaka 3. Unajua ya kwamba wamemfundisha katika chuo miaka 3 pamoja na wale wengine wote walioingizwa katika ikulu. Miaka 3. Lakini yeye mwanafunzi wao wa miaka 3 anakuwa na hekima ambayo wao hawana hata chembe. Siri ni nini? Siri hii inatolewa na Daudi katika Zaburi ya 119 mstari wa 99 na mstari wa 100. Zaburi ya 119, Psaume 119, 99e et 100e vers. Zaburi ya 119 aya yake ni ya 99 au 99, inasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. 100. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Haleluya. Hacha nirudilie shairi hizi nzuri tamu. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kenye kinaacha ninakuwa na akili kuliko walimu wangu ni kwa sababu Mungu, shuhuda zako, yaani maneno yako ndiyo ninayofikiria. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Kumbe mimi Danieli ninakuwa na ufahamu kuliko hata hawa wenye hekima wa Babeli, ni kwa sababu amri zako, sheria zako njo zenye ninafuata, mausia yako njo yenye ninashika, amri zako njo ziko ndani ya moyo wangu. Hiyo ndiyo siri ya hekima. Haiko kwenda shuleni njo kupata akili. Akili ni akili na elimu ni elimu. Unaweza kuwa fuata elimu na hauna akili, na hiyo elimu itakosa nafasi. Ndio maana mnaona wanafunzi wa universite ndio wanaharibu barabara, wanaharibu magari, wanaharibu manyumba, wanaharibu hata nyumba ambazo wanasomea ndani. Yaani ni sawasawa na kima ambaye anakaa juu ya tawi ya mti na anakuwa akikata hiyo tawi ya mti. Kwa sababu wanajivunia akili, wanajivunia elimu ya dunia hii, kisha wanapoteza akili ya Mungu. Hawana. Kwa sababu wangelikuwa na akili ya Mungu, wangelijua ya kwamba amri ya Mungu inasema usimfanyizie mtu kile ambacho hutaki wakutendee, na kile ambacho ni cha maana ndicho inaomba kutenda, na hawangefanya hivyo. Danieli kama mtumishi wa kweli wa Mungu hakujitukuza mwenyewe kwa ufahamu wake, bali alimtukuza Mungu na kumtolea heshima zote kusudi mfalme naye apate kujifunza kumwamini Mungu wa kweli.
Wakati ambapo mfalme anamwambia, je, unaweza kunipatia hii ndoto na tafsiri yake? Alisema hakuna anayeishi hapa duniani anayeweza kukuambia hayo. Hata mimi mwenyewe si kwa sababu ya hekima niliyo nayo ndiyo maana nikapata kukujulisha hayo, bali Mungu mwenyewe alikusudia kwamba mfalme upate kutambua mambo yatakayokuwa halafu. Yeye ndiye afunuaye siri na ni yeye ndiye anayefunua hii siri. Tangu mwanzo wa matamshi ya Danieli anahakikisha mawazo ya wasikilizaji wake isimwelekee yeye, bali ipate kumwelekea Mungu wa mbinguni. Kisha akaendelea kueleza ndoto yake. Mfalme akamsikiliza kwa makini sana kiasi cha kuwa karibu na kutopumua sababu ya kupendezwa. Yaani ungeangalia picha ya mfalme anapomtazama Danieli, ungefikiri ya kwamba mfalme hapumui tena, kwa sababu anamwangalia kwa makini huku akijifunza na kuangalia na kufikiria ya kwamba kweli hiyo ndiyo hiyo ndoto ambayo ilikuwa imempotea. Kwa kuwa Nebukadreza alikuwa mwabudu sanamu, alipendezwa sana kujisikia karibu na sanamu kubwa. Wakati Danieli anamwambia, wewe mfalme uliona sanamu kubwa ya ilikuwa yenye kung'aa, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme mpagani mwenye kuabudu sanamu. Unajua kila anayeabudu sanamu ni mpagani, na ndiyo maana yeye alijisikia vizuri anaposikia kwamba sanamu kubwa yenye kung'aa ilionekana, na akaanza kuwa na kumbukumbu fulani fulani. Lakini alipoiona ya kuwa imevunjwa vunjwa vipande vipande na kupeperushwa, alihuzunika sana na kukwazika kuona ya kumbe ibada yake ya sanamu ilikuwa ya bure. Vile vile kwa kuwa nyayo za miguu ya ile sanamu ilikuwa ya udongo, hivyo ikaonekana kuwa msingi wa ibada ya sanamu ni mavumbi tu, na mwisho wake ni kupeperushwa na utajiri wote na ukuu wa ulimwengu huu. Utakuta ya kwamba katika kanisa linaloabudu sanamu humo muna watajiri sana, na ndiyo maana hii sanamu nayo kuwa na madini kuwa na minere na utajiri si jambo ya kushangaza. Lakini cha kusikitisha ni kwamba miguu yake ilikuwa ni ya nusu chuma nusu udongo, ni kwamba inasimamia kwenye msingi usiokuwa na nguvu. Na huyu mfalme akasikia ndani yake munakuwa yani nguvu zinamtoka, kwa sababu aliona ya kwamba hata hivyo utajiri huo unapeperushwa na unapotea bure. Tungelipendezwa kumuona mfalme akimsikiliza Danieli kwa makini sana, akimweleza ndoto yake ambayo ilikuwa imempotea, alikuwa tayari ameisahau. Tungeliweza kumsikia akisema moyoni mwake kabisa, hiyo ndiyo kwa kweli ndoto niliyoiona, na kumwambia Danieli, asante sana kabisa kwa ndoto hii, wewe ndiwe. Sasa endelea na uniambie tafsiri yake. Angalia kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wake ni wa 36, 36. Nayo inasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Hii ndiyo hiyo ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Ninaamini ya kwamba munakuwa makini sana kusikiliza tafsiri ya hii ndoto. Na mimi ninasema kama Danieli, tutaihubiri tafsiri yake. Subiri sasa, siku ya kesho utapata tafsiri ya hii ndoto ilikuwaje, na mfalme alipoisikia alijionaje, alifanyaje. Danieli ambaye yeye hakupenda kujitukuza mwenyewe, bali alipenda kumtukuza Mungu. Nitapenda nirudilie mstari wa 20 ambapo Danieli anasema, mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Shairi hii la 20 la 20 mpaka 22 ni mashairi ya kuzingatia, ndugu yangu, wewe unayekuwa na kawadhifa.
Wewe ambaye Mungu alifanya kuwa president, wewe ambaye Mungu alifanya kuwa chef de classe, wewe ambaye Mungu alifanya kuwa chef de quartier, wewe Mungu ambaye alifanya kuwa gouverneur, wewe Mungu ambaye Mungu alikufanya kuwa chef d'avenue, hata akakufanya nyumba kumi, hata akakufanya baba wa nyumba, hata kuna saa alikufanya chef wa kusimamia wanaosafisha barabara. Huo ukubwa uliopewa, elewa ya kwamba anayeutoa ni Mungu. Ukizingatia jambo hili, hutaweza kujitukuza mbele za Mungu, bali utafata mfano wa Danieli aliyotuonyesha katika ikulu ya mfalme, hapo alipokuwa akimweleza ndoto ambayo mfalme alikuwa ameiona. Ninaamini ya kwamba umenisikia na unakuwa na hamu kabisa ya kuelewa ni nini kilichotokea na ni nini kitakachofuata wakati ambapo Danieli ataanza kutoa tafsiri. Mungu akuwezeshe usikosekane kesho katika wewe tafsiri ya sanamu hii ambayo mfalme aliyoiona katika ndoto yake. Mungu akujalie, akupe uwezo, akupe afya. Tuonane tena kesho. Jua ya kwamba safari yetu tayari imetimiza siku 4. Kuna baki siku 52. Jitahidi sana usiachane na Mungu katika safari hii, na mimi naendelea kukuombea ili uendelee kuwa hai na mwenye afya, ili tusiachane kabisa katika safari yetu. Hebu tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa kutukumbusha ya kwamba ndoto hii uliijulisha mtumishi wako Danieli, si kwa hekima aliyopewa, bali ni kwa upendo wako na wema. Jina lako lihimidiwe. Nasi tunahitaji utujulishe mengi ambayo yanakuwa mbele yetu, ili tupate kujiandaa kwa ujio wako, na tusijitegemee, bali tutegemee hekima zitokazo kwako. Na msikilizaji wangu ambaye ananifuata kwenye redio yake aipendayo, umpatie uwezo wa kufanya uamuzi baada ya kufuata mafundisho haya. Ninaomba hayo katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Ulikuwa ukimsikiliza mchungaji msaada wa Merimeri toka kanisa la Waadventista ulimwenguni, ambaye anajitoa kwa ajili yako ili wewe naye mpate kuandamana katika safari ya matumaini toka ikulu ya kifalme huko Babeli hadi kwenye kisiwa Patmo. Na ninakuomba uendelee tena kujiombea na wewe pia, Mungu akupatie muda ili tupate kukutana tena. Basi jina la Bwana lihimidiwe na kwa kuonana.